Kwanza bwana, leo tuko na mfalme MZEE YUSUPH baada ya kuonekana legend wa muziki wa taarabu. MZEE YUSUPH anawekeza sana kwenye filamu, tukaona sio kesi, wacha tumuulize, vipi mzee wetu, muziki umemshinda ama nini ambacho kinaendelea? Kwa nini ameamua sana kujiwekeza kwenye filamu kwa sasa hivi? Haya, huyu hapa mzee wetu, mfalme MZEE YUSUPH, tuambie ndugu yetu, muziki umekushinda au vipi mzee wetu?
This is certificate.
Bodi ya Filamu Tanzania. Hii sasa ni leseni ya uendeshaji wa shughuli za filamu, matamasha, tuzo na kwengine huko ambako tubaki hapa kwenye
Siko kwa kutaka sifa. Naweza kusema I used to naweza kusema nilikuwa naigiza. Yani maisha yangu yalianza na sanaa ya kuigiza. Nilikuwa mchekeshaji mzuri sana huko kwetu Unguja. Sasa mziki ukachukua nafasi, lakini mpaka leo napenda kuigiza sana. Kwa hiyo ndio maana nimetengeneza filamu nyingi zipo zinarushwa huko kwenye TV. Sasa nikasema nataka ili jambo nilifanye liwe official sasa. Nimejisajili muda mrefu tu. Sasa nimesajili kampuni kabisa ya uendeshaji ambayo nimeweka watu wanafanya kazi. Nililipia watu kwa sababu sikuwa na kampuni. Nikamlipa mtu tufanye tamthilia inaitwa dash dash dash, kwa sababu nisije nikatoa siri watu wakachukua kazi. Nimefanya ya kwanza, nikaambiwa rudia ya pili, nikafanya ya pili, rudia ya tatu, nikafanya quality. Jamaa kanizingua. Yani haijulikani imeenda wapi na gharama zote. Siangalii, naangalia vipi nitavuka. Siangalii nilichopoteza, naangalia nitakachokipata mbele. Mimi napenda sana ya kuigiza kuliko chochote. Chochote, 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 chochote. Muziki ndio nasema ni kipaji changu, lakini nataka nikilete pia hichi kipaji changu cha pili. Sasa alafu nitatizama which is which, kipi kitamshinda mwenziwe. Naona kwenye filamu watu wananikubali zaidi. Wanakubali kazi, wanakwenda YouTube. Mimi siku tatu nimepata viewers sikutegemea.
Moja kati ya ngoma za MZEE YUSUPH ambazo zinafanya poa ni ngoma ambayo amemshirikisha msanii wa Bongo Flava Lina, na hii ngoma bwana inaitwa Kwa Mpalange. Haya, jina la hiyo ngoma bwana na tafsida ya maneno ambayo imetumika humu ndani imewashangaza walimwengu na kuona MZEE YUSUPH anaimba wimbo kama huo. Imekuwaje ni MZEE YUSUPH anaimba wimbo kama huo? So lengo lake lilikuwa ni nini MZEE YUSUPH huyu hapa?
Maudhui ya watu wa shua, wa kishua. Nimekusudia ushua na Uswahili. Mara nyingi mtu kumwambia kakae Yombo anayetoka ushuani hakuelewi. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana nimesema twende mke wangu kwa Mparange tukabadilishe upepo. Sawa? Ndani ya mashairi hakuna kitu chochote cha kihuni mle. Yaani mle nimezungumza twende kwa Mparange. Nimetengeneza usanifu wa Uswahili na ushua. Kwamba mimi shua bwana siwezi kwenda kwa Mparange. Siwezi. Yaani anakataa kabisa, namwambia twende tukabadilishe upepo. Twende huku bwana kumejaa mapepo. Si unaona? Twende tukabadilishe upepo. Mwisho wa siku anakubali na anakwenda na anakuona kumechangamka na kuko yani unasema kumechachuka, anacheza na anafurahi. Yaani ile ushua na Uswahili. Ndio malengo yangu.
Pengine watu wamekutafsiri tofauti kidogo ukizungumza kuhusu matope.
Labda wewe
Vipi kuhusu matope?
matope ndio kwa sababu si ndio ushua. Ushua siku za ushuani siku inakuwa safi nini nini ma tiles manini. Sasa Uswahili ni matope tope. Umeona vyoo viko wazi. Mtu yuko chooni unamsikia anapiga mswaki na choo sport size tu, passport size. Kwa hiyo nimechukua usanifu wa kitaalamu sana ili watu wengine washughulishwe na kinachowashughulisha, na wengine watafuatilia, watapata taratibu zilivyokuwa. Na imepokelewa vizuri, ila kwa digital platform sijafanya vizuri kwa sababu sikufanya zile vile hakika ya watu wanavyofanya, kwa sababu ilikuwa kama ku maintain status. Sikuwa na nyimbo mpya ya taarabu, sikuwa na hivi. Na pia nimefanya na Malkia Karen. Nimefanya naye ngoma moja pia na sijaiachia. Nitaiachia soon. Lakini katika zile nyimbo audio ipo inaitwa Usinirushe Roho. Malengo yangu makubwa ni sasa hivi kuimba taarabu na hawa watu wa Bongo Flava. Sio miduara tena. Nataka niimbe nao taarabu, ndio malengo yangu. Kwa hiyo siangalii mapokeo, naangalia vipi na maintain status yangu.
Ipo ama vipi? Yani nitataka niwe na lebo kabisa ya Jahazi Modern Taarab. Sio ibendi tu moja kwa moja. Yeah.
Lebo ambayo itakuwa inahusisha na wasanii wa nje.
Nahitaji kufanya taarabu na dunia nzima. Sio nje, dunia nzima. Yoyote hata kama Mariah Carey anataka kuimba taarabu, akija kwangu ataipata taarabu.
Lakini za ndani tumesikia sikia kwamba bwana dada wa mzee Yusuf, Bibi Khadija Yusuf, amejitoa kwenye bendi ya kaka yake, yani Jahazi Modern Taarab. Mzee Yusuf, tuambie hili lina ukweli kiasi gani?
Hakuna kinachoendelea kwa sababu kama akarudi na alichukua nyimbo bora ya, alipata mwimbaji bora wa kike Hadija Yusuf kwa wimbo wake ambao unaitwa Msinifokee. Kwa hiyo bado yupo na sijapata official kwamba akanambia kaka mimi basi, na hajawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo najua yupo, kuna mambo yake. Sisi bado hatujakaa sawa sawa. Lakini ndani ya mwezi mmoja miwili kuna mabadiliko, itakuwa official announcement kabisa. Kila mtu atajua mabadiliko makubwa kuanzia uongozi, kuanzia utaratibu wa tutafanya nini, tutafungua lebo yetu nyingine, ama kama si lebo kwa sasa hivi kwa baadaye, lakini huo mpango unaokuja unakuja mpango mzuri. Tutatengeneza kwanza utaratibu wa bendi mpya, bendi upya, viongozi wapya, halafu tutakuja sasa ku announce kwa watu tunataka kufanya nini na tunaanza lini. Yeah.
Hiyo Hadija Yusuf atakuwa ndani hiyo tunazungumza sasa hapo.
Definitely itakuwa hivyo.
Na tutegemee kumuona kwenye majukwaa ya sikukuu.
Kwa sababu tayari ana kazi tayari ishachukuliwa. Mfano kama Lela anaweza akachukuliwa pahali, sisi tukaendelea. Au mimi nikichukuliwa ndio nakuwa official, haiendi fanyi kazi bendi. Lakini kama wao Lela anaweza akachukuliwa Fatuma Mcharuko peke yake, wao wanafanya. Mimi nikiwa na bendi naenda nao. Lakini nikitoka mimi ndio kidogo bendi naweza kulala. Kwa hiyo wanafanya kazi zao kwanza kwa sasa hivi. Halafu utasikia vitu vinavyo tunataka kufanya nini, kwa sababu albamu yetu iko tayari, kiboko yangu iko tayari. Ni kuiachia tu.
Asante sana.
Karibu sana.
Hongera bwana, kibegi fulani hivi.
Hii laptop bwana, naenda kuna kikao ndani COSOTA cha online South Africa. So hivi vitu lazima tuwe navyo. Hii payment ni ya kuswalia, kwa nimetoka kuswali.
Unaenda kuongea kwenye mtandao sasa.
Sheikh, ndio. Na tumeitwa wasanii wengi ujue. Wengi wameitwa hawajaja. Alafu utasikia baadaye COSOTA COSOTA COSOTA. Ili jambo hii dharau hii itawapeleka watu wabaya sana.
Unataka kuniambia kati ya wasanii ambao wameitwa
Kidogo sana huko.
amfiki wangapi?
Sijui kama tunafika 7.
Kati ya wasanii wangapi?
Si laki au 100 nzima. Hawajaja. Lakini sisi tutaendelea, tutasaidia wenzetu kuwapa briefly kinachoendelea.
Au hakuna maokoto kikao akina maokoto hiki?
Maokoto hicho tunachokisoma huko ni maokoto. Hey, usitake maokoto ya kuja hapa, unatakiwa uje mwenyewe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Mimi siruhusiwi kuingia kwenye hicho kikao. Kama kina maokoto niingie.